Kafa. Siku alivyokufa Umari Al-Hadi mwanawe, alianza kufa Umari rahmatullah alayhi kabla yeye. Mimi nampelekea habari ya kifo cha mtoto wake. Siku hii niliona ucha Mungu mkubwa sana wa mtu. Mwanawe kafa, mimi ndo nampelekea. Kwa sababu kabla sijampelekea yeye habari nilienda kwa rafiki zake, nilienda kwa Sheikh Ustadh Adam Ahmad, pacha wake. Bwana, nimekuja, Omari amefariki. Kwa hiyo mimi sina sura ya kwenda kumueleza Ustadh Al-Hadi kama mwanawe. Ustadh Adam akasema mimi siwezi. Omari kafa. Nikamwambia Al-Hadi, sasa tufanyeje? Yeye akasema basi twende kwa Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi. Tukaenda. Sheikh Abdallah Yusuf akasema, hiyo ngumu sana jamani, mwanawe yule amekufa. Nikamwambia basi niacheni, nitaenda mimi mwenyewe. Nikamchukua mdogo wangu Muhammad Al-Hadi na watu niliofuatana nao tukaenda. Mimi nilikuwa jasiri kidogo. Nimemkuta kakaa barazani. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja na mshindo. Niambie. Nikamwambia bwana, Omari amefariki. Huyo Omari wangu. Tunazika lini? Hakutetereka, hakupiga kelele. Tunazika lini bwana? Sasa sio hiyo. Kuna siku kanipigia simu huyu shahidi yangu. Uko wapi? Nikamwambia nipo Kichangani. Na kweli nilikuwa pale kwa saa 4. Njoo Temeke. Alikuwa akikaa Temeke pale. Ndo usalama pale. Nimekwenda, ananiambia ingia ndani. Anaitwa nani yule mwanamke? Sharifa. Anambia Bi Sharifa anakuita. Bi Sharifa, Sharifa mmoja katika wakeze. Ananiita. Nimeingia sitting room, nimekutana na maiti. Ni mkewe Bi Sharifa amekufa. Yeye kakaa barazani anavuta tasa. Chuma hicho. Nikatoka nje, haya mambo saa ngapi? Akaniambia sasa hivi, kanibadilikia, akaenda kwa Mola wake. Tunafanyaje? Anaambia nakusikiliza wewe. Kama mnakumbuka nilichukua mamangu mmoja nikaja kumuosha hapa nikaenda kumzika. Tokea hiyo. Ana vitu kama hivyo vingi vingi vingi. Ustadh Al-Hadi Omar Kawambwa. Ilikuwa kwenye ukitaka kujua yeye ni nani, agubikwe na matatizo. Siku moja katika vituko hivyo, mimi kwa sababu nilikuwa namjua anasomesha sana na alikuwa hapendi kusomesha mwisho mwisho hapa mjini. Yeye alikiwafuata wanafunzi mara Sunguvuni, mara Morogoro, mara Sumbawanga, mara Iringa, yani hapa ndo kaenda karibu Bagamoyo, Msasani. Sasa ikafika huku mwisho mwisho nikawa naona anapoteza. Waman nu'amiruhu nunakisu fil khalq. Mimi nikamkataza, hasa baada ya kuwa kishapata matatizo kama mara mbili. Nikamwambia hapana, na nikamwambia baadhi ya wanafunzi wake, huyu mtu sasa mwacheni, kweli anapenda kuja, lakini nyinyi sasa mumfuate, muwe mna. Na mimi nilimwambia kidogo kwa hoja nzito, tukakubaliana, akasema haya. Ikawa baadhi ya watu wamezoea kuendewa na yeye, wanamfuata. Bwana vipi shekhe, hatukuoni? Anaambia ongeeni na Walidi. Mimi wakija nawekea biti kweli kweli. Nikamwambia huyu hapana, mfuateni. Basi vitokea vituko viwili, kwa sababu ya muda nitataja hichi kimoja au vyote viwili. Vyote viwili. Kimoja, ghafla siku hiyo mtu mmoja akaniambia bwana, mzee tena alipita Haruni yuko wapi? Haruni Muhindi hayupo leo. Yeye ndo aliniibia siri. Bwana, mzee Alhadi kapita hapa kenda Bagamoyo kusomesha, kakuaga, kaniaga, lakini kanambia nisikwambie. Ni bwege na utoto utoto, na mimi nikatia gari mafuta nikamfuata Bagamoyo. Kufika pale nimekutana na wanafunzi wawili tu shekhe. Yule nani Jembe, nani? Yahya Jembe na Swakhri. Hii ndio sasa kuniona mimi nimeingia kabisa, sasa jamani shekhe kaja.
Basi bana, endelea na kazi yako. Nikasomesha mimi Muqaddimatul Hadharamia. Nilipomaliza akaniambia, Walidi, mwenzio mimi natafuta pepo, sinifatefate. Sikumfuata tena. Hicho cha kwanza. Lakini pamoja na yote, inafika wakati roho inataka, mwili hautaki. Akatoroka tena siku nyingine. Sasa hii kapita nje kwa nje, kwa sababu siku ile kapita huku kamwaga nani? Harun. Na huyu simama bwana, madereva yake walikuwa huyu hapa na huyu hapa. Akitaka kutoroka hawa pia anawaambia msije, kesho mesendi popote. Kwa hiyo anabaki nyumbani, kumbe ndio siku anatoka hiyo. Kwa hiyo akatoroka bwana, akapita, si anatoka Temeke Vikindu. Sasa maki alihamia Vikindu, akachukua njia ile ya Mandela ile, kaja pale kwa mara ya kwanza akakutana na zile interchange za Magufuli yale madaraja yale, mtu mzima yakamchanganya, akipanda akishuka hajui, anazunguka tena, akipanda anazunguka. Kwa hiyo akazunguka pale, mwisho akaona oh, leo hakuendeki. Akarudi mpaka pale kuna hoteli moja inaitwa nini ile River inaitwaje ile Denmark Hotel. Ah, watu wanavyozijua hoteli Denmark. Akapaki pale, kupaki, akakubali kwamba hapa leo nishafaje, mambo yashanishinda. Akachukua simu akanipigia, akaniita, Kawambwa uko wapi? Kwa bakti mimi kwa Jangwani, kwa kijana wake mmoja anaitwa Shafi. Nikamwambia mimi niko kwa Shafi hapa. Bada. Bwana, hebu nifate. Nikaambia wapi? Sasa mimi mwenyewe pia sipajui. Sasa nitakufuataje na hujui mwenyewe ulipo? Nikamwambia utajua wewe si mwenyeji Dar es Salaam. Nikaambia, nikatulia hivi. Nikaambia basi sawa. Usikate hiyo simu. Hapo kama kuna mtu unamwona anaaminika aminika hivi, mpe hiyo simu niongee naye. Kwa sababu usije ukampa mtu yote akatoka nayo. Kidogo nikanamsikia mtu, we mama, we binti. Kuna kijitoto cha kike akakipa simu. Hebu ongea na huyu mtu. Halo. Hali yako? Nzuri, shikamoo. Marhaba. Hapo ni wapi hapo? Akasema hapa ni Ubungo Riverside. Eneo gani? Akaitaja hiyo hoteli. Nikabasha amrudishie huyu babu simu. Na mimi nikatumia yake, mrudishie. Nikamwambia subiri hapo hapo, usiondoshe hata hatua moja. Tumeelewana? Mimi nikachukua gari kule Jangwani, shekhe, huwezi kuamini. Ni hapana, wakati ule nilichukua boda boda, nimemkuta kaegemea gari anachezea funguo hivi, utasema yuko bichi. Kumbe kapotea. Unajua ni mikogo yake ile. Naambia vipi? Ananiambia leo jahazi limegonga mwamba. Nikamwambia ingia. Ulikuwa unaenda wapi? Sasa nilikuwa natoroka naenda Bagamoyo. Nikamwambia si haturudi. Ustadh Alhadi alikuwa na vitu vingi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Dakika 5 hizi kwa umma huu na Qur'ani hii tulioisoma hapa, tusomeni Yasini moja tumpelekee. Biniyatil maghfirati bisirril Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki.